Mimi katika kazi zote ambazo umezitaja, zahanati ya kijiji, saluni ya Mama Kimbo, Kombolela season 1 and 2, Jivu, ni kazi ambazo naziandika mwenyewe kwa mkono wangu. Kwa hiyo hata kama tena naandikaga kwenye simu most of the times. Kwa hata kama niko kwenye gari, niko kwenye foleni, basi nataka niandike kitu, basi nitaandika.
Siwi.
Hii app na hapa ya Celtics kwa ajili ya kufanya scripting na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaburudika kuvifanya, na ndio maana labda vinaonekana vikiwa na impact kubwa, kwa sababu unavifanya kwa mapenzi makubwa sana.
Tuko na Abduli, mmoja kati ya waandaaji, waandishi wakubwa kabisa nchini Tanzania wanaofanya vizuri kabisa. Heshima.
Ah, safi, shukrani.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Una furaha sana, umefika kwenye tamasha hapa maonyesho, unaonekana una furaha. Nimekuona unatembea unasalimiana na watu. Kwanza experience ya kufika hapa na kusalimiana na mashabiki zako ambao wamefika hapa, wasanii wenzako, madirector wenzako, viongozi wenzako, unajisikia?
It feels really good. Unajua, there are times watayarishaji, wasanii tunahitaji majukwaa kama haya ambayo yanatuunganisha na tunakuwa na ile mutual millennium goal ya kwa pamoja, ambayo lengo letu ni kufika mbali na tasnia. Lengo letu ni kurebrand tasnia yetu. Wewe utakuwa shahidi kwa muda kidogo tasnia yetu kama ilikuwa imelegalega hivi. Kwa hiyo kuona kitu kama hiki ambacho kimefanywa na Studio 19 pamoja na bodi ya filamu ni kitu ambacho kinatia faraja sana na kinatia hamasa kweli, kwamba kumbe tunafikiriwa, kumbe kuna watu wanatupigania, kumbe despite the fact tunaona kwamba kuna giza, lakini huko mbele kumbe kuna mwanga mwingi sana. Mimi nawapongeza sana Studio 19 kwa kutuunganisha katika platform moja kubwa. Haijakuwa tu tuzo, naweza kusema imekuwa msimu wa tuzo. So, workshops zimekuwa zikiendelea, tukipata elimu mbalimbali, lakini tumekuwa tukinetwork na watu tofauti tofauti, lakini ikifungua milango kupata inputs mpya kwa ajili ya kuboresha kazi zetu na kufika katika soko la dunia. So it's a good thing. Inatia moyo, inahamasisha, inafurahisha na inatia matumaini.
Sawa, turudi katika kazi zako ambazo unazifanya. Consistency inatoka wapi? Mama Kimbo, Zahanati ya Kijiji, Kombolela, Jivu, ni Abduli, jina ni Abduli, kila mtu Abduli. Consistency ambayo watu wameitafuta kwa miaka mingi sana, miaka na miaka watu wanaitafuta, lakini kama ulivyosema ilipotea, then wewe umekuja inaendelea. Pengine siri iko wapi kwa wewe kufanya vizuri?
Kama ulivyosema ni consistency tu. Wanasema ukikipenda kitu basi utakifanya kwa mapenzi makubwa. Mimi filamu sio tu sehemu ya kazi, filamu ni sehemu ya maisha yangu. Imekuwa ulevi, imekuwa burudani yangu. I can't run a day sijafanya kitu kinachohusiana na filamu. Mimi katika kazi zote ambazo umezitaja, zahanati ya kijiji, saluni ya Mama Kimbo, Kombolela season 1 and 2, Jivu, ni kazi ambazo naziandika mwenyewe kwa mkono wangu. Kwa hiyo hata kama tena naandikaga kwenye simu most of the times. Kwa hiyo hata kama niko kwenye gari, niko kwenye foleni, basi nataka niandike kitu, basi nitaandika.
Siwi.
Hii app na hapa ya Celtics kwa ajili ya kufanya scripting na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaburudika kuvifanya, na ndio maana labda vinaonekana vikiwa na impact kubwa, kwa sababu unavifanya kwa mapenzi makubwa sana. Yeah.
So, upande mzima wa casting kuna wahusika ambao walitumika katika Kombolela and then tumeona pia kwenye Jivu. Moja kati ya comment ambazo nishakutana nazo, mtu aliuliza why wasanii asingebadilisha kwenye tamthilia hii kawatumia wale wale. Pengine unaweza kujibu vipi?
Sidhani kama nimewatumia ina maana hawafai kutumiwa. Kama nimewatumia ina maana kama nina uwezo wa kuwatumia tena naruhusiwa kuwatumia tena. Sijawatumia kwenye story hiyo hiyo, nimewatumia kwenye story nyingine, na hiyo ni kutokana wana uwezo wa kufit in katika hiyo hadithi. Ukiangalia Jivu, Jivu ni hadithi ya kipekee yake sana. Ni moja kati ya hadithi kubwa ambazo nimewahi kufanya, nimetoa kwenye maktaba yangu. Ukiangalia tabaka la Waarabu nilowaweka pale, sio watu ambao nimewahi kufanya nao kazi hata mara moja. Malkia Karen labda naweza kusema ni watu wapya kabisa, watu ambao wamekuja kuongeza nguvu, ni watu ambao nimewahi kufanya nao kazi muda mwingine katika kazi nyingine, lakini najua ukubwa wa talanta zao, na hiyo hainipi mimi ukomo wa kufanya nao kazi. Lakini eventually mwisho wa siku kila producer huwa ana watu wake. Pengine it's not formal, lakini it's what ambayo inaendelea kwenye tasnia. Kila producer ana watu wake. Wewe chunguza, kila producer ana watu wake. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu lengo Unapotaka kumpush mtu wako ni kama naweza kusema kama uko katika management ambayo sio rasmi, unataka kumpush mtu kumpeleka mbele, kwa lazima utapambana aende, na kama ana uwezo, kwa nini usimpe nafasi akafanya? So yeah.
Tuzo zimekuwa nyingi sana tangu uingie kwenye tasnia hii rasmi. Tuzo zimekuwa nyingi sana katika upande wako. Kuna watu ambao uliwakuta kwenye game upande mzima wa uongozaji maybe au uandishi, lakini sasa hivi wewe ndio umeshikilia, wewe ni kinara namba moja tuseme hivyo. Una mawasiliano na wale ambao uliwakuta kwenye game na mawasiliano yenu yako vipi, positively ama negative?
Well, swali la kichokozi, lakini sijui nisemeje. Na waheshimu, wamefanya kazi nzuri. Njia ilikuwa na nyasi nyingi, wao wamefyeka. Njia ilikuwa na miba kweli kweli, wao wamefyeka. So I'm so much grateful kwa jitihada walizofanya, lakini wao wametangulia kuwaaminisha wawekezaji. Kwa hiyo naheshimu hilo. Ukirudi kwenye mahusiano, sio watu ambao tunazungumza mara kwa mara, sio watu ambao na hang out nao mara kwa mara, kwa sababu kama ulivyosema ni phases mbili tofauti. Wao, mimi pia. Kwa hiyo nitadili na phase ambayo nimekuja nayo hapa. Watu wangu, ndugu zangu ambao tumeibuka pamoja, vijana kina Juma Sada, kina nani, hao ndio watu ambao tutarotate sana katika kuwasiliana, kupeana mawazo na nini. Tunapokwama tutaenda kwa wakubwa kule kama sehemu ya kupata ushauri, lakini huwezi kunikuta mimi na wakubwa tunazunguka huku na kule. Hapana, heshima yao lazima wapewe. Yeah.
Una mawasiliano mazuri na Aziz Bigwan?
Yes, ninayo.
Nazungumza vizuri,
Yes, ni kakaangu, nikiona naye namsalimia. Yes.
na share kabisa moments za filamu na
Hatuonani mara kwa mara, nikiri, lakini ni mtu ambaye hata accidentally tukikutana tutasalimiana, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamenijua kabla tasnia haijanijua, kabla dunia haijanijua, kabla maisha ya kikaria hayajanitambua kwa mara ya kwanza. Alinijua nikiwa niko chuo, nilimtafuta enzi hizo, anafanya production ya filamu tu enzi hizo. Nakumbuka kabla hajaanza kufanya series kwa ukubwa wake, ambao I'm so much proud of him kwa kupush through projects kubwa kama hizo ambazo zinaruka sasa hivi kwenye TV. Lakini kipindi kile anafanya filamu, nakumbuka Jamila Pete Ajabu and all that, and I was doing my second year if not first year chuo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifahamu, naweza kusema yes.
Lamata.
Hata yeye sio mtu ambaye tuna hang out sana kwa sababu tuko mbali kidogo naweza kusema, lakini ni mtu ambaye tukionana tutasalimiana, tutajuliana hali, na kama inapobidi kupigiana simu kwenye jambo lolote ambalo linatuunganisha basi tutapigiana, kwa sababu tuna share na wasanii. Unakumbuka mtu kama Bistar yupo kwangu, lakini yupo kwake. Kwa hiyo kunapokuwa na jambo linalomhusu lazima tutawasiliana. Mnapokuwa ma producers mnakuwa kama walezi muda mwingine. So yeah,
So iki Abduli, Aziz Bigwan na Lamata kufanya kazi moja na terms zitakuwa positively ama kwa conditions zitakuwa vizuri kabisa katika upande wako na wengine, itakuwa kwako ni rahisi kufanya ama italeta ugumu?
nadhani mpaka ikishatokea ndo nitakuwa na majibu.
Okay, sawa. Ukaribu wako na Zamaradi tumekuwa na hivi karibuni, ni way back uko na ukaribu na Zamaradi. Watu watamani kufahamu. Okay, Zamaradi tunamfahamu ni mtangazaji ambaye alikuwa anadili na masuala mazima ya filamu. Abduli ni mtu mkubwa kabisa kwenye filamu. Pengine Zamaradi amechangia nini kwenye safari yako ya filamu?
Kachangia sana sana sana. Zama is my best friend, my sister, my ally. Ni mmoja kati ya watu ambao wamenipush katika namna kubwa sana. Kuna muda niliona things are not working. Yeye alikuwa pale kuniambia things are working. Hujataka kuangalia katika jicho kubwa. Kuna muda nilikuwa na sita kupiga hatua, yeye alikuwa pale kunitia ngumi ya mgongo kwamba hey, piga hatua, unatakiwa uruke katika viunzi hivi. Kuna muda nilikuwa nashindwa kuwafikia watu, yeye alijaribu kuwafikia kwa niaba yangu, kwa siri na hadharani. Kiukweli mimi nimeenda kwa Zamaradi na demo yangu ya saluni ya Mama Kimbo mezani kwake, hakujifikiria mara mbili, alipiga simu huku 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 na nikiwepo pale. So hayo ni mapenzi makubwa, and by then no one knew me, hakuna alikuwa ananijua, lakini yeye alithamini kile kitu ambacho nilikuwa nacho mezani kwa wakati ule, na nilikuwa nimeajiriwa. Zama akaniambia toka kwenye ajira, njoo upambane huko. Mimi ni mwalimu by profession, nasema kila siku, na niliajiriwa na nilikuwa na hudumu katika moja kati ya shule kubwa hapa nchini, hapa mkoani Dar es Salaam. Kwa hiyo nikatoka na nikaingia huku nikavaa daluga, and here I am, and she's so proud of me. Na mimi nasema kila siku nathamini mchango wake kwenye maisha yangu kikaria, Ushirikiano ambao anaonipa ni mkubwa.
Alafu wana studio 15, studio 19 na muziki wale pale.
Pengine nyie hamuoni mbele, lakini huku nyuma she's doing a lot.
Films wako room namba 6, lakini Guido Deborah Chikupaidi kutoka Italy yuko room namba 5.
Ata preview vipindi vyangu, atakuja ofisini kuangalia, hata ni support set, atakuja set, na hata kuna muda jamani, Zama sijalipa nauli wa wasanii hapa, okay, na kusupport hivyo.
Uandishi bunifu Creative Thinkers Roland Bientare na yeye kutoka Uganda akiongoza hiyo, wako room namba
Zama nataka gari, njoo uchukue. Yani yuko very supportive kwangu kwa kweli, namthamini na nathamini anachokifanya kwangu.
Kama kuna zawadi kubwa katika maisha yako unampatia Zamaradi leo, ni zawadi aina gani?
5. Haki za uchapishaji David Waweru kutoka Kenya, yeye anahudumu pale room namba 5.
Zawadi kubwa ambayo naweza nikampa Zama, Zama sio mtu wa material, bahati mbaya, sio kama ametimia kila kitu, hapana.
Lakini baada ya hapo kuanzia saa 12 jioni kutakuwa na session
She is not a material woman. Zawadi kubwa ambayo naweza nikampa Zamaradi Hussein Mketema ni loyalty. That sense of dignity, that sense of humanity.
Pendeni Affairs na Mashariki Creative Economy Expo 2025.
Nadhani hiyo inamfaa zaidi kwa kila tulichofanya, kila tulichopitia tangu tulipokutana mpaka sasa, ups and downs, lakini katika all those circumstances Zama always chose me, amenichagua katika kila nyakati, and I chose her too, and I still choose her.
Fair Writing Affairs Title Times Fashion Show itaanza pale mida ya saa 12 ambapo kutakuwa kuna cocktail, watu watakunywa vinywaji
Kwa hiyo loyalty, that big big love ndo zawadi kubwa ambayo naweza kumpatia.
Okay, sawa, tunamalizia kwenye DM yako, message gani ushawahi kuikuta mpaka leo husahau hicho kitu ulichoandikiwa kwenye DM yako mpaka leo?
cocktail za saa 12, ambapo taunganisha na fashion show maonyesho ya mavazi, ambapo top ni Denim
Zinakuja nyingi, nyingi unabahatika unaziona, nyingine uzioni, nyingine zinafanana malengo na maudhui ndo hayo hayo. Lakini zipo zile za kushangaza, zipo za kutia huruma.
bwana ni
Nakumbuka wakati naanza anza huko mwanzoni mwanzoni kabisa, mtu kaniona tu kanifuata DM, yani brother, na hali mbaya, nahitaji sijui nani na nini na nini, nikamwambia hebu basi njoo tuonane na nini na nini, akaja kweli, kumbe ananiigizia. Yani vitu ambavyo vinashangaza sana, lakini ndo vimeni introduce mjini, vimeni introduce kwamba sasa umeingia katika dunia ya umaarufu. So yeah, karibu sana.
Thank you so much for your time.